Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu ameendelea na mikutano ya kampeni katika miji ya Njombe na Rujewa wilayani Mbarali mkoani Mbeya, huku umati mkubwa wa wananchi wa miji hiyo wakijitokeza kusikiliza sera za chama hicho. Mwanahabari wetu Mabere Makubi ana taarifa zaidi kutoka Njombe.
Katika mkutano wake aliofanya asubuhi kwenye uwanja wa National Housing mjini Njombe, mgombea urais huyo kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu ameanza kampeni zake kwa kuomboleza kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mpendae Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Salim Turky ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo.
Salim Turky mwana CCM akamwendea mwenyekiti Mbowe akamwambia, mwenyekiti, mimi nitatoa dola za Marekani 100,000 ili ndege ipatikane impeleke Mheshimiwa Tundu Lissu Nairobi. Kwa ile ndege iliyonipeleka Kenya usiku ule wa tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka ule ililipiwa na marehemu Salim Turky, mbunge wa CCM. Alikuwa mtu mwema, lakini Mwenyezi Mungu huwa anafanya miujiza yake kwa kupitia wanadamu kama marehemu Salim Turky. Naomba tumkumbuke mtu huyo mwema. Naomba tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi. Amen.
Aidha, mgombea urais huyo akihutubia maelfu ya wakazi wa mji wa Rujewa wilayani Mbarali katika uwanja wa Barafu kuhusiana na migogoro ya ardhi ya wakulima na wafugaji ambayo inasababishwa na baadhi ya watu kumiliki ardhi kubwa, upanuzi wa hifadhi za taifa pamoja na kuifanyia biashara kinyume cha sheria, anasema.
Tutahakikisha kwamba hakuna mtu anayeondolewa kwenye ardhi yake kwa sababu yoyote ile bila yeye kutoa ridhaa yake, baada ya kuwa amelipwa fidia sawasawa na ameelezwa madhara na faida za hicho ambacho serikali inataka kutengeneza. Hadi penye hifadhi nchi hii ni kilio kwa wananchi, kwa sababu serikali imekuwa inapanua mipaka ya hifadhi, inatengeneza hifadhi kwa kunyang'anya ardhi za watu, halafu hakuna fidia, mnatiwa umaskini, mnafanyiwa unyama, mnapigwa vibaya, watu wanauawa, mifugo inakamatwa, mnafilisiwa, yani ni shida.
Nikiripoti kutoka mjini Rujewa wilayani Mbarali katika viwanja vya Barafu, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.